Bana, unaona chuma hiyo? Chuma inaonekana kwa namna hiyo. Bana, inakuwaje?
Fulu ba mnyoli ni gani Chuye ni chuye yenyewe ile ile, hatuna limbi kwenye moko yenyenyo.
Kama kawa. Inakuwaje?
Si unajulo ni mastilo sasa garilo bablinyo ni kisanyo na ronyo mkanyo wanyo hapa fyanyo yenyewe hizi ndo difenyo.
Sasa hapo umeongea nini mwanangu kuanzia mwanzo mpaka umefika hapo? Nini ulikuwa unazungumza?
Yaani nimekupa maelekezo kwamba tukio lililoko hapa ni mambo na defender, yani ndo maana yake yani. Baba.
Nani fundi wa hii chombo hapa mzee wangu?
Mafundi ni wadudu wote kwa ujumla, yani hapa kila mtu ana sekta yake yani yenyewe.
Wewe sekta yako ilikuwa ni nini?
Mimi ni hii bodi yenyewe ni gani hii bodi mpaka imekaa rada yenyewe. Alafu mjomba wangu hapa ni mambo ya nini? Hiyo chesese hapo chini yenyewe.
Sasa siko hapa.
Si huku down yenyewe kubeba hizo matairi ni gani yenyewe na mainjini na makila kitu shazi yenyewe. Si unajua hilo ni mastilo sasa garilo.
Nani ambaye alikuja na wazo moja kwa moja akasema sasa hapa twende tukafanye hili jambo tuelekee kwenye Festival 2024 ya Land Rover?
Aliokuja na hilo wazo yenyewe ni baba yetu Makonda, maana ndo alituambia mambo ya Land Rover, alafu wadudu kama wadudu si watoto wake. Na maana jambo la baba ni la kwetu, au unasemaje?
Amin.
Kwa hiyo baba kama ni vipi, sisi tulikuwa tuna hela kwenda kujidogonya kununua riga lenyewe kama leo original ba mzege. Tukaamua kufanya fekechetonics yenyewe. Tukasema dingi yetu jambo lake ni la kwetu.
Ni la kwetu.
Kwa hiyo tutajidogonya hapa, tumetumia madofala za kushazi yenyewe. Unajua kwanza hii formula kutengeneza hii riga tumetoa wapi? Umeona kitabu?
Hii kitabu.
Unaona hii book yenyewe? Hii ni mambo na volume 2 yenyewe ndio kitabu wa wadudu. Yaani formula yote imejaa hapa, nenda mjomba wangu kutengeneza hii gari.
Hii kitabu kinahusu nini?
Si ndio mambo ya engineering yenyewe, electronic, electrical kitambo.
Wewe ni engineer.
Sio kichele.
Umesoma shule gani?
Shule ya mtaa, kuna shule inaitwa Mzee Jidogonye Mtaa baba yako, yani hiyo ndio shule yenyewe inaitwa yenyewe Jidogonye Mtaa.